Nabii wa Mungu hajali hata kama ana mke wake. Mke akivunja neno anakemewa. Mtoto akivunja neno anakemewa. Mtu mashuhuri kanisani akivunja neno anakemewa. Nabii wa Mungu anajua kitu kimoja, hii Bwana asema hivi tu peke yake. Wakubali wasikubali, hiyo haimbabaishi. Paulo angewabembeleza, Yohana angewabembeleza. Na Mungu aliyewapaka wa manabii, si ndiye Mungu aliyeko siku ya leo? Huyo Mungu amebadilika? Haleluya. Bwana apewe sifa. Paulo angekuja kuambie kila shemasi ni mtu wa mke mmoja. Na huwezi badilisha. Na kama ameoa mara mbili, kando, kaa chini wewe. Bwana apewe sifa. Na kama wewe ni mwanamke umeolewa mara mbili, uko nje ya mapenzi ya Mungu. Mungu anasema ukae na bwana yako. Tunaapa hadi kufa ndiye tuachane. Mungu anachukia kuachana. Unasema nitaenda mahakamani. Hiyo mahakama yako itakupeleka kuzimu. Mungu anachukia kuachana. Sijali mahakama zetu ziseme kuna kuachana. Mungu anasema ni laana. Na mimi nitaamini Mungu wala sio mwanadamu mwenye dhambi kama mimi. Haleluya. Hao ndio manabii sasa makanisani, eh? Kama angeingia ndani ya makanisa yetu, hebu nikwambie, watu wangetoroka. Watu wengi wangetoroka. Angekuambia kabla utoe sadaka yako, kwanza kama una adui endo karekebishe. Endo katubu dhambi yako, ndio ulete fungu la 10 kwanza. Hatuhitaji mafungu ya 10 wenye dhambi. Mungu anasema ng'ombe ni zake, sadaka ni zake, dhahabu ni yake, fedha ni zake. Utamletea nini wewe? Kabla uwe na hiyo fedha, si Mungu ndiye alikupa? Utamhonga nayo? Bwana apewe sifa. Kama nabii angeinuka saa hii, angerarua makanisa yetu, ararue nyumba zetu, ararue waume, ararue wanawake. Haleluya! Mpaka angesema hatutaki huyo mtu akufe haraka, mweke ndani ya gereza huyo. Walimkataa Amos, lakini Amos hakuogopa. Alikuwa nabii asiyeogopa. Nabii wa Mungu haogopi. Haleluya! Akiinuka saa hii, hajali wasemavyo watu, hajali wasemavyo makanisa. Ana jambo moja, Bwana asema hivi. Na akikukuta nje ya neno la Mungu anakurarua mara moja. Haleluya! Akikukuta nje ya neno anakuambia tubu, mrejee Bwana. Hivyo ndio Paulo alivyoinuka. Haleluya! Mpaka Paulo akawa nabii wa Mungu, ana koti moja peke yake. Sio kama hizi tunabadilisha suti baada ya suti. Paulo alikuwa na koti moja, lakini alikuwa nabii wa Mungu. Amos alikuja amevaa kishambani. Haleluya! Lakini alikuwa na ujumbe wa Bwana. Alikuwa na Mungu ndani mwake. Bwana apewe sifa. Haleluya. Walikuwa na maendeleo lakini wamemwacha Mungu kama siku ya leo. Mungu atusaidie sana. Tujue nabii wa kweli. Bwana apewe sifa. Tukarudie katika maandiko. Nabii wa kweli lazima turudishe katika msingi wa mitume na manabii. Haleluya. Na lazima tuangalie wanaojidai kuwa manabii siku za leo. Haleluya. Wako wengi, sikatai. Ukijidai sawa, nakubaliana na wewe, lakini nitakupima neno la Mungu. Huduma yako inarudisha watu wapi? Kwa sababu nabii wa kweli wa siku za mwisho ameshatabiriwa. Nitawapelekea Eliya nabii, atageuza mioyo ya watoto ielekee baba zao. Hiyo ni Malaki 4:5-6. Haleluya. Nionyeshe nabii ambaye ana huduma hiyo, nitakwambia amina. Na kama hubiri hiyo, wote si wa kweli. Ungewazia Yohana alikuwa ametabiriwa ya kwamba angetengeneza njia ya Bwana ili Bwana alijie hekalu lake. Haleluya. Bwana apewe sifa. Alafu Yohana huyo anapokuja hatimizi huduma hiyo, ungejua sio yeye. Hata Yesu alipokuja, Bwana apewe sifa, alikuwa ametabiriwa angeponya wagonjwa, angefufua wafu, angetakasa wenye ukoma. Alafu Yesu akuje akifanya mambo tofauti na hiyo, tungemwamini? Na nabii wa kweli huwa ametabiriwa. Yesu alitabiriwa, Musa alitabiriwa, Yohana alitabiriwa, hata nabii wa mwisho ametabiriwa tena. Na lazima tumuone akijitambulisha na unabii wa maandiko. Haleluya. Nitawapelekea Eliya nabii. Haleluya.
Unaniambia huyo ni Yohana Mbatizaji? Hapana, Yohana Mbatizaji alitimiza Malaki 3:1, Isaya 40. Haleluya. Maana katika Luka 1:17 inasema angetangulia mbele za Mungu na roho wa Eliya kugeuza imani ya baba kwa watoto, lakini Luka hakuongea kuhusu imani ya watoto kwa baba. Soma maandiko yako vizuri. Kuna Eliya mwingine ambaye angelikuja tena ageuze imani ya watoto kwa baba zao. Huyo ni nabii wa mwisho. Haleluya. Na baba zetu wakina nani? Petro, Yohana, Paulo. Hao ndio baba zetu wa Agano Jipya. Hao ndio msingi wa kanisa la Agano Jipya. Hao ndio waliweka msingi wa kweli. Haleluya. Mitume 12 wa Yesu, ndiposa hakuchagua 13, hakuchagua 11, na mmoja alipoasi Judas, ilibidi Paulo ainuke ajaze hiyo pengo. Ni Mungu wa utaratibu, ili wawe 12 sawa sawa na makabila 12. Maana ule mji mpya Yerusalemu una misingi ngapi? 12. Na milango mingapi? 12. Na wazee 24 ni wazee wa Israeli 12 na mitume 12 wa Yesu. Haleluya. Kwa hiyo wametuwekea msingi tayari. Usiwe fadhaike ndugu au dada, kujua nabii wako ni rahisi sana. Wengi watajiita, hebu tuangalie huduma yao. Tunaambia kwamba siku za mwisho, haleluya, takuwa na ishara ya mwana wa Adamu kurudi tena, wakati nchi imekuwa katika hali ya Sodoma, mashoga. Mpaka siku hizi maaskofu ni mashoga, na watu wanafurahia ni maendeleo hiyo. Amos akutana na wao kidogo. Bwana apewe sifa. Mashoga makanisani, na wanasema hiyo ni injili ya Bwana Yesu. Bwana Yesu? Pana, sio Bwana Yesu mimi namwamini. Huyo ni wa dhehebu lako, lakini sio yule mimi namwamini. Kama siku za Lutu ndivyo itakavyokuwa wakati mwana wa Adamu atafunuliwa. Haleluya. Hiyo ni Luka 17 kuanzia 26. Tunaishi wakati gani wapendwa? Tunaona siku za Sodoma zingeingia. Ndio mnaona hilo neno Sodom, nitakwambia kile wamefanya. Sodom wameondoa S, wakaweka C, wakaongeza N ikawa condom. Kusaidia watu wafanye ukahaba sana. Hiyo ndio ukweli wa mambo. Haleluya. Sodom, hali ya Sodom saa hii na Gomora wakiwa tayari kuwa na malaika. Bwana tusaidie sana. Siku za Nuhu wanajenga na kupanda na maendeleo mengi sana, lakini wameacha neno la Mungu. Noa pale anawaangalia tu, na wanaoa na kuoleka. Na wengi walikuwa wanaishi na wanawake bila kuoleka kwao, kama siku za leo watu hawataki kuoa, ni kuweka wanawake huku na huku na huku. Mungu atusaidie. Hatunasema ni watu wa Mungu. Hatukienda kuuliza watu wa Kenya namna hii, wewe ni Mkristo? Watakwambia mimi ni Mkristo, mimi ni Muislamu, mimi ni Muhindi. Hakuna yule atakwambia sina dini. Na wanaokuambia ni Wakristo ni mashoga, ni waasherati, ni wezi na ni wazinzi. Mungu atusaidie sana. Mungu atavumilia mambo kama haya. Anasema maendeleo, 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 haki zetu, haki zetu, madaktari haki zao, walimu haki zao, wafanyikazi haki zao, wote wakitafuta pesa. Kwa sababu siku za mwisho watakuwa kujipenda wenyewe na kupenda pesa. Mbona wanagoma tuongezwe pesa, mshahara? Siku za mwisho. Si Paulo aliona yeyote? Siku za mwisho watapenda, watajipenda wenyewe. Heri mgonjwa akufe hospitali, lakini ongezwe mshahara. Wanajipenda wenyewe. Okay. Kama mtakataa kunitibu madaktari, sawa, Mungu ataniponya tu. Mungu ni mponyaji wangu. Mimi ni Bwana Mungu aponyaye magonjwa yako yote. Hakuna dawa inaponya. Kwa daktari anaponya. Yesu ndiye mponyaji. Kwa mapigo yake tulipona.
Mnafikiri tukiombea watu wote waponye Kenyatta, tutafungwa jela na madaktari? Uende uombee wagonjwa wote wapone, madaktari watakufunga jela. Wamekosa mshahara, consultation fee. Hiyo ndio ukweli. Waje usikie ukweli ukuweke huru. Kufanyia biashara maisha ya watu. Siku za mwisho watapenda pesa, watakuwa wakaidi na kujitafutia walimu makundi makundi wa kuwafundisha kile wanataka, sio kile. Hiyo ni katika Timotheo wa kwanza wa pili. Thank you. Timotheo wa pili sura ya 4. Wataacha mafundisho ya uzima na waendee walimu kufundisha mafundisho ile wanaotaka. Mtabarikiwa, mtakwenda mbinguni. Haleluya, Mungu anawapenda. Leta Amos hapo naye ahubiri pia. Amos atawaambia Mungu mnayedai kumtumikia ndani ya dhambi atawaangamiza. Haleluya. Mungu apewe sifa. Lazima tuchambue tuko wakati gani. Siku za Nuhu hapa, siku za Sodoma hapa, siku za mwisho hapa. Watakuwa wenye kujipenda wenyewe, wasaliti, wenye majivuno. Hakuna mtu atakuwa chini. Wote ni majivuno, mimi najua. Wakaidi, wasiotii maagano. Paulo ametuambia mambo yote tunayoona saa hii. Wataacha mafundisho yao, wakiambia watu msikule vyakula, msikule nyama. Siko hapa saa hii. Lazima muweke sabato. Na Paulo amesema mtu asikuhukumu kwa sabato. Siko hapa saa hii. Tunahukumu watu na mambo Paulo amesema msiwahukumu nayo tena. Sikukuu, sabato, kuandama mwezi, kuandama jua. Paulo anasema hiyo yote ni takataka. Ni neema. Haleluya. Siku za mwisho. Lakini katika Luka 17 ikasema hali ikiwa ya Sodoma, hali ikiwa ya Gomora, huo ndio wakati mwana wa Adamu atafunuliwa. Na kama vile mwangaza unatoka mashariki na kwenda magharibi, haleluya, ndivyo atakavyokuja kwa mwana wa Adamu. Yesu alipokuja mara ya kwanza alikuwa na ishara ya Masihi, na alifanyia Wayahudi na Wasamaria peke yao, hakufanyia watu wa mataifa. Maana aliwaambia wanafunzi wake, msiende njia ya mataifa. Mataifa walikuwa na wakati wao. Haleluya, haleluya. Sasa akawaambia, nimetumwa kwa nyumba ya Israeli peke yake. Akafanya ishara ya Masihi kwa Nathaniel Myahudi, kwa yule mwanamke Msamaria kisimani, Msamaria. Lakini hakuna mahali Yesu alipambanua mawazo ya mioyo kwa watu wa mataifa. Alijua wakati wao unakuja, atafunuliwa wakati wa mwisho, wakati wa jioni. Haleluya! Na huu ndio wakati wa jioni. Ni wakati wa jioni Mungu alikuwa anashuka bustani ya Edeni. Mwanakondoo wa Pasaka alichinjwa wakati wa jioni. Yesu alikuwa msalabani wakati wa jioni. Na huu ni wakati wa jioni. Haleluya, utamaduni. Haleluya. Siku za mwisho ni wakati jua linatua magharibi. Lakini naambia katika Zakaria 14:6 au 7 kutakuwa na siku moja isiyo mchana wala usiku, lakini utusitusi tu. Mwangaza kuja utapita wapi? Lakini kuna siku moja tushikana na Bwana kwamba siku wakati wa jioni kutakuweko nuru. Nuru gani? Yesu ndiye nuru ya ulimwengu, eh? Kwa wakati wa jioni mwana wa Adamu atafunuliwa tena, sawasawa na Luka 17:30. Haleluya! Na huu ndio wakati wa Sodoma. Lazima tuone nabii aliye na ishara ya mwana wa Adamu. Si imetabiriwa? Kama watu wanadai kuwa nabii, nataka unionyeshe mmoja ambaye ana ishara ya mwana wa Adamu. Haya, tuendelee tu, hakuna haraka. Mungu apewe sifa. Mnaamini yoyote? Huu ni wakati wa mwisho. Danieli aliona maono ya mambo hakuelewa. Na Mungu akamwambia, alipotaka Mungu amuonyeshe, akamwambia Mungu, Danieli, enda ukalale. Tia muhuri hayo mambo mpaka wakati wa mwisho. Watu watakimbia huku na huku na elimu itaongezeka. Lakini wakati wa mwisho, Ufunuo 10:7, isipokuwa katika siku za sauti ya malaika wa saba, Siri ya Mungu itatimizwa. Lazima tuwe na nabii ambaye atakuja kuleta tafsiri halisi ya neno ambalo manabii walikuwa wanaongea. Manabii hutafsiri manabii waliowatangulia. Haleluya. Danieli alimtafsiri Jeremiah. Joshua alimtafsiri Musa. Paulo alimtafsiri Yesu. Na huu ni wakati wa mwisho, lazima tuwe na huduma ya kufunua siri za Biblia. Ile mambo ambayo ni fumbo tunapaswa kuelewa. Haleluya. Maana Yesu alituambia kwamba mmepewa kujua siri za ufalme wa Mungu. Hizo ni siri. Nipe nabii ambaye anatimiza hiyo huduma. Tunachunguza polepole maandiko juu ya maandiko. Haleluya. Songe mbili kidogo. Nimekuambia ishara ya Masihi ilikuweko wakati mmoja na Ibrahimu, ambaye aliona siku moja ameketi juu ya mwaloni, kuna watu watatu wanakuja na nyama ya mwanadamu. Ibrahimu akaona watu ni wa kiroho, hao ni malaika wa Bwana. Akimbia mbio, tafadhali msipite, njooni niwaandalie chakula mkule, njooni, haleluya, niwaoshe miguu. Ibrahimu akawakaribisha. Huo ulikuwa ni wakati wa Lutu, kama hujajua. Hiyo ni siri iliyofichwa. Sodoma ikiharibika, lakini kuna Ibrahimu aliyekuwa nje ya Sodoma akitembea na malaika watatu. Na ulimwengu umeharibika, lakini kuna watu wa Mungu wateule wako nje ya mipango ya ulimwengu, wanatembelewa kama Ibrahimu baba yao tena. Haleluya! Malaika wawili wakaamuka wakaenda Sodoma, lakini mmoja akakaa na Ibrahimu akiwa na mwili ambaye ulikula nyama na ulikunywa maziwa. Wacha mambo ya kutokula nyama na maziwa siku hizi. Haleluya! Na huyo Ibrahimu akamwambia Ibrahimu, sitamficha mtumishi wangu Ibrahimu, mimi sitamficha. Nani? Sasa alikuwa ni Mungu ndani ya mwili. Wasomi wa Biblia tafadhali. Sasa alikuwa Mungu ndani ya nyama ya mwili, akisema sitamficha mtumishi wangu. Sio mtumishi wa Mungu, mtumishi wangu. Kwa sababu nikimfunulia mambo haya atafunza na wanawake kuyashika. Haleluya! Hiyo ni Mwanzo 18, soma vizuri. Na hiyo tunaambia kwamba kama huu ni wakati wa Sodoma na Gomora, lazima ijirudie tena. Tuwe na nabii ambaye ana ishara ya Masihi, ishara ya mwana wa Adamu, anajua mawazo ya mioyo. Lakini tunasemezana tujue manabii wa kweli, sivyo? Mimi sidai kuwa nabii, kwa hivyo sina shida hiyo. Na utasikia nikija nikuambia Mungu aliniambia hivi, asema Bwana, mimi sina hiyo. Mimi langu ni kujua nabii wa kweli na kumpokea, maana na ahadi ya kwamba apokeaye nabii kwa jina la nabii atapokea thawabu ya nabii. Sasa nimekupa tu pambano rahisi. Mtu akidai ni nabii miongoni mwetu, msibishane na yeye. Mlipie tiketi ya ndege aende Israeli, na umwambie rudia hiyo madai yako ukiwa hapa mbele ya marabii. Haleluya! Bwana apewe sifa. Kama huwezi kuyarudia, yeye ni muongo. Nabii Paulo alikuwa Myahudi, lakini alikubaliwa kwa mataifa. Amos tumemsoma, alikuwa Myahudi, tumekubali kwa mataifa, sivyo? Mataifa ikiwa na nabii lazima akubalike kwa Wayahudi pia. Huyo ni nabii wa kweli sasa. Maana Mungu ana vipimo viwili vya manabii? Hapana, ana kipimo kimoja cha nabii. Tunakubaliana? Usiwe na wasiwasi. Najua unashangaa kama tunaweza kuwa na mtu kama huyo. Nitakwambia kama hujajua ako. Kuna mmoja ambaye marabii walimchunguza. Alikuwa na ishara, amezaliwa chini ya ishara. Haleluya. Kama Musa, kama Yesu. Alihubiri kama wao. Walimchunguza vile anaongea. Na ishara na maajabu Mungu alimpa mpaka Waisraeli wakamwalika aende kwao. Na watu wakamlipia tiketi ya ndege aende Israeli. Na akaruka mpaka Roma.
Na akatoka Roma akaingia Cairo. Kufika Cairo, Mungu alimwambia usikanyage huko. Kwa nini alimwambia? Alijua akikanyaga huko Waisraeli wataamini na wakati wao haujafika. Maana Warumi 11 inasema Waisraeli walipofushwa kwa ajili yetu. Usilaumu wao kumkataa Yesu na kumsulubishwa. Kama wasingemkataa na kumsulubisha usingeokoka. Ilikuwa lazima ule mzabibu wa asili ukatwe, mzabibu usio wa asili wa mwituni upandikizwe. Hiyo ni Warumi 11 sasa. Na wewe ndiye mzabibu usio wa asili. Bwana apewe sifa. Ndio Paulo anakuonya usijigambe, usijivune, unaweza kukataliwa hata wewe pia. Kama wa asili ulikatwa, hata huu ambao ni wa mwituni, haleluya, utakatwa ukijigamba. Ilibidi wapofushwe, wamsulubishe Yesu ili Yesu ageukie watu wa mataifa kwanza. Bwana apewe sifa. Ajipatie watu kwa mataifa kwa ajili ya jina lake. Ndio Paulo anasema ya kwamba upofu umewapata Israeli kwa sehemu hadi utimilifu wa watu wa mataifa upate kuingia. Wewe si Mwisraeli, hata ukijaribu kujifanya, usijiite Mwisraeli. Wewe ni mtu wa mataifa. Na ukijiita Mwisraeli, nitajua kitu kimoja ya kwamba Ufunuo inasema kuna wale wanaojiita kuwa Wayahudi na si Wayahudi. Kwa hivyo wewe ni mmoja wao tu. Haleluya. Huyu nabii alipofika hapa akamwambia usikanyage huko. Na kwa sababu alikuwa nabii anaelewa, hakuenda, aliwaambia Mungu amesema sikanyage kule. Huyo ndio nabii wa pekee wa Israeli walimwalika. Wengine ni kujialika, wanajialika. Na ninakwambia Waisraeli hawataamini manabii yeyote wa mataifa, hawawezi. Hey, kama kuna watu wanajipenda ni wao. Hawawezi kuamini nabii wa mataifa. Wacha kudanganya kwamba tunapeleka injili Israeli. Upeleke injili. Kwanza waamini Agano Jipya. Wanasema Yesu alikuwa mchanga sana kumaliza kazi hiyo. Wanangoja nani? Musa na Eliya, manabii wa Kiyahudi chini ya baragumu ya saba, wawafungue macho yao wakatambue Yesu aliyemsulubisha. Hiyo ndio mpango wa Mungu. Lazima taratibu za Mungu. Mungu sio kubahatisha. Oh, Mungu ana mpango mkamilifu sana. Wewe umewahi kuona mjenzi ambaye anajenga nyumba bila kuelewa ramani? Huyo atakuwa mjenzi mzuri kweli kweli. Na Mungu atajenga kanisa lake bila ramani kuelewa. Na ramani yake neno la Mungu. Haleluya. Analielewa vizuri. Bwana tusaidie sana. Kwa hivyo ninakwambia kuna nabii mmoja, usijali, nitakwambia siku moja jina lake. Kwa sababu ni ndiye nabii, upende usipende. Haleluya. Huyo ndiye nabii wa kweli, alielewa msingi wa neno na huduma yake. Nitakwambia kwamba mambo unaosikia nikikwambia ndiye aliyeyaleta kuturudisha katika imani ya baba zetu mitume na manabii. Haleluya. Turudie ubatizo wa kwanza, taratibu za kwanza, kanisa la kwanza, Roho Mtakatifu wa kwanza. Maana Mungu wetu habadiliki, Yesu wetu habadiliki, ndiye yule leo, jana, leo na hata milele. Ni nani aliyekuwa ndani ya Petro? Alikuwa ni Yesu. Alikuwa ndani ya Paulo? Alikuwa ni Yesu. Na kama habadiliki akiwa ndani mwako, utahubiri kama wao na kuishi kama wao. Aliwaambia, amina amina nawaambia kwamba sitawacha yatima, nitakuja kwenu na nitakuwa pamoja nanyi na ndani yenu hadi ukamilifu wa dahari. Kwa hivyo sio Petro aliyehubiri siku ya Pentekote, ni Yesu ndani ya Petro alihubiri siku ya Pentekote. Sio Paulo aliyehubiri akisema wanawake wanyamaze kanisani na wasio wasifundishe, ni Yesu ndani ya Paulo. Na we kama Yesu wako anapinga huyo wa Paulo, simwamini huyo. Huyo ni Yesu mwingine. Na sijui injili, sijui alikufia wapi msalabani huyo. Haleluya. Nabii akija wa kweli atachukua watu wa Mungu awakemee kuacha msingi ambao Mungu aliwawapa, Awarudishe pale. Maana Paulo anasema kwamba nangoja siku ile ambaye Mungu atahukumu mawazo ya kila moyo sawasawa na injili yangu. Haleluya! Sio sawasawa na injili ya Wycliffe, hapana. Hata Wycliffe atahukumiwa sawasawa na injili ya Paulo. Na hata huyo nabii naye kuambia anayekuja kizazi hiki atahukumiwa sawasawa na injili ya Paulo naye pia. Mungu atusaidie sana. Haleluya. Kija nabii wa kweli kama Hosea aliwaambia, mmefanya urafiki na maadui zenu, majirani zenu, lakini wataangamiza. Nanisikia? Tumefanya uadui na maendeleo, mapambo mazuri, mavazi mazuri, lakini ni dhambi ndio itatuangamiza. Kama hatuvai sawasawa na neno, kama tujiendeshi sawasawa na neno, kama tuhubiri sawasawa na neno, kama taratibu sawasawa sio sawasawa na neno, hao ni maadui zetu. Rafiki yako ni Yesu, neno la Mungu. Mwanzo alikuweko neno, neno alikuwa kwa Mungu, neno alikuwa Mungu. Hiyo ni Yohana 1:1. Neno akafanyika mwili, Yesu Kristo huyo. Haleluya. Kwa hivyo kilicho kinyume cha neno ni adui yako. Kilicho cha neno ni rafiki yako. Mbona unafanya urafiki na kinyume cha neno? Mbona kubalia taratibu nje ya neno? Mbona unavumilia watu ambao Mungu amesema usiwavumilie? Mungu atusaidie sana. Tunavumilia na mambo ambayo yanatuangamiza. Taratibu sio za Mungu, mafundisho isiyo ya Mungu. Kama haijaandikwa si ya Mungu, itakuangamiza mpendwa. Rudia maandiko iliyoandikwa. Nabii wa kweli atakwambia rudi kwa maandiko, rudi kwa ujumbe wa manabii, rudi kwa ujumbe wa mitume. Haleluya! Hao ni mitume 12 wa mwanakondoo, Paulo, Petro na wengine. Haleluya! Hao ndio wazee wa kanisa la Agano Jipya, watahukumu wewe na mimi. Haleluya! Yesu aliwaambia nitaweka mhukumu. Haleluya! Tusipokubaliana na wao taenda wapi wapendwa? Hata mpelekea Mungu injili mpya. Amos aliwakemea. Na kama Amos angekuja saa hii, angetukemea taratibu zetu za uongo, mafundisho ya uongo yote angeyachuja na Biblia. Angechuja kila mhubiri na Biblia, kila Mkristo na Biblia. Na kama unahukumiwa na Biblia, akikwambia tubu, mrejee Bwana. Mungu atusaidie sana. Turudi katika msingi wapendwa, msingi wa mitume na manabii. Mtu akikuhubiria jambo ambalo mitume hajahubiri haina mamlaka ya kimaandiko. Lazima na mamlaka ya maandiko, mamlaka ya mitume. Haleluya! Ubatizo wa uongo hauna mamlaka, mavazi ya uongo haina mamlaka. Twahitaji mamlaka ya mitume tena. Na Mungu nilikwambia juzi ya kwamba alisema nitawarejeshea yote. Kwa hivyo tumeahidiwa nabii wa kurejesha yote, ujumbe wa kurejesha yote. Huyo ndio nabii uliyetumia wakati wako, na Mungu akubariki.